Citizen pamoja ikishirikiana na mamlaka ya KEMSA inayohusika na masuala ya matibabu humu nchini na utoaji wa dawa katika hospitali za umma itakuwa inaandaa mdahalo ama mjadala mwendo wa saa 3 na dakika 45 hivi ama ukipenda saa 4 kasorobo. Wanahabari wetu Mashirima Kapombe na vile vile mhariri wetu Joe Ageyo watakuwa wanaandaa mdahalo huo katika ukumbi wa kanisa moja huko Isiolo. Na hivi sasa kama unavyoona ni picha za kutokea Isiolo. Na hapo awali Mashirima alikuwa anatuarifu kwamba amezuru eneo fulani kuangalia tu masuala ya utoaji huduma za afya kilomita 60 kutoka Isiolo mjini, na kwamba alikuwa amejumuika pamoja na wananchi na wadau katika hospitali ya rufaa katika kaunti hiyo. Hebu tusikilize kwa makini ama tufuatilie tu matukio kwa kifupi tu kabla ya kuendelea kwengine.
Naam, Nimrod, kama ulivyosema tuko katika kaunti ya Isiolo. Sasa hivi niko katika eneo linalofahamika kama Kipsing, kituo cha afya cha Kipsing, ambapo ni mojawapo tu ya maeneo ambapo tunajaribu tu kuona hali ilivyo, hali ya afya katika kaunti ya Isiolo. Kumbuka Isiolo ni mojawapo ya kaunti nne ambazo zimechaguliwa kuanzisha ule mpango wa serikali wa huduma za afya kwa wote, yani universal healthcare, ambapo katika kaunti hii wanajaribu tu kuona jinsi mpango huu utakavyotekelezwa katika kaunti zingine zilizo na jamii za kuhamahama. Sasa tumejaribu tu kuzungumza na wananchi katika eneo hili, wakaweza kutueleza tu zile changamoto walizonazo, mapungufu yaliyoko na pia zile faida ambazo zimetokana na matibabu haswa baada ya ugatuzi. Na mdahalo mzima utakuwa mwendo wa saa 4 kasorobo katika ukumbi wa kanisa Katoliki la St. Eusebius mjini Isiolo.
Rochia Kianjai kutoka ndiye Kianjai. Ikae tu hivyo. Jina langu naitwa Jane Murochia Araya kutoka Kianjai, lakini nimeolewa mahali ambapo kunaitwa Mituntu. Nimekuwa na ugonjwa wa figo tangu nimekaa kwa miaka 3 tangu nianze kuoshwa, na mwaka uliopita nilianza kuoshwa mahali ambapo kunaitwa Isiolo ambapo tuko sasa, na wanaendelea vizuri. Naona wanatufanyia kazi ambayo inatupendeza, inatutia moyo hata kama ni kuna panda shuka, lakini hata kazi yao wanafanya wakielewa zaidi. Wanazuia sana sana hata kutuambukiza magonjwa mengine kama infections. Wanatupa chakula ambacho kinatusaidia sana sana hawa wagonjwa wa figo, kulingana na chakula yao inakuwa tofauti na hao watu wengine, lakini wanajaribu. Kama ukiwekwa kwa machine, kwanza unaletewa chai, mkate, yai moja, na saa 7 kama bado uko kwa mashine ama umemaliziwa, unaletewa chakula ambacho ni kuku, cabbage na wali. Na saa zingine hata kuna ukipata shinda kama tuseme kama una shake kwa machine ama kuna shinda yoyote, unawaambia na wanakuitia daktari, wanakuangalia, wanakutibu na tunasaidiana pamoja.
Huyo ni mwananchi tu katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Isiolo akiwa tu anatoa maelezo kuhusiana na huduma za afya anazopata katika hospitali hii. Lakini kwa sasa hebu tumsikize afisa mkuu wa afya katika kaunti hii Bwana Ibrahim.
Services as per Schedule 4 of the Constitution of Kenya 2010. There are various services from primary healthcare to our referral systems that we are providing. Here where we are, I think you have seen to yourself, we are actually providing some specialized services like renal dialysis, theater, operative, maternity, almost all medical services that are required. As a county, we also have rural facilities where we have been trying to provide health services to our people in rural areas. We have around 56 health facilities, 2 level 4 hospitals. This one is level 5 hospital, and we also have level 4 hospital in Garbatula, where we are operationalizing its theater this week, and also in Merti, where we are operationalizing our theater by also end of this week, around on 25th mid this week. Basically, as a county, we have been having quite a number of challenges, including issues of referrals. Our health indicators have not been good before, but we have gone very far, addressing most of them. Actually, we are privileged that our governor is a medical doctor, our deputy governor is a medical doctor, our speaker is also a medic.